Mtazamaji wa PMTV, hapa niko na mheshimiwa mbunge ambaye naye tumekuwa pamoja katika bonanza hili la mashabiki wa Simba na Yanga. Kwa faida wanayokutazama, wangependa kufahamu majina yako.
Kwa majina anaitwa Martha Mariki, ni mbunge kutokea mkoa wa Katavi.
Mbunge viti maalum.
Kutokea mkoa wa Katavi.
Sawa sawa. Hongereni kwa bonanza zuri la leo.
Asante sana.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi katika bonanza la leo?
Kwa kweli kitu kilichonifurahisha vizuri, kwanza michezo ya leo kupitia bonanza lilodhaminiwa na Azania Benki limeweza kutuunganisha pamoja sisi wabunge, lakini pamoja na staffs, lakini pamoja na viongozi wetu mbalimbali kutokea timu yetu ya Yanga pamoja na timu yetu ingine hii pinzani, timu ya Simba. Kwa kweli tumeunganishwa pamoja, tumecheza, tumefurahi na tumejumuika kwa pamoja hivi yani.
Yanga ameibuka na ushindi. Ni furaha kiasi gani umejisikia?
Nimefurahi sana kwa Yanga kushinda na tumeshinda kwa ushindi wa penalty. Nimefurahi zaidi hasa nilipoona rais wetu wa Yanga Hersi akipiga penalty ya kiwango kabisa na kupata penalty hiyo.
Pia amefunga pia.
Na pia amefunga.
Huwa wanasema kwamba wanawake wengi ni either timu wanarithi kutoka kwa wazazi au mume. Wewe kipi kilikushawishi kushabikia Yanga?
Mimi kilichonishawishi nishabikie Yanga, kwanza naipenda timu ya Yanga. Timu ya Yanga nimeipenda tangu siku nyingi, tangu nikiwa mdogo, na nimekuwa nikiifuatilia kuanzia hizi ligi za nyumbani, lakini tunapokwenda kimataifa.
Mchezaji gani unampenda zaidi Yanga wa Kitanzania?
Wa Kitanzania nampenda zaidi Clemence Mzize, lakini pia nampenda Bacca, ni beki yule ndio. Ehe.
Sawa sawa. Na mwingine wa nje labda
Wa nje nampenda huyu anaitwa Skudu. Skudu. Anaitwa Skudu Makudubela. Yes, nampenda sana.
Umelitamka Kizulu kabisa.
Eh?
Makudubela. Umelitamka Kizulu kabisa. Sawa sawa.
Eh.
Unavyoiona Yanga safari hii, mnahisi mna uwezo wa kutoa ubingwa tena wa ligi?
Ligi tunakwenda kushinda mapema tu.
Mapema?
Tunashinda mapema tu. Naona jinsi nimefuatilia mwenendo wa ligi, japokuwa kuna ushindani lakini bado Yanga tunafanya vizuri na tunaamini tutaendelea kufanya vizuri. Na mashabiki tuko tayari kuendelea kuwapa support wachezaji wetu.
Kwa upande wa Simba wewe hawafuatilii au hakuna mchezaji yoyote ambaye unamkubali kutoka upande wa pili?
Nilikuwa nampenda huyu anaitwa Phiri lakini amehama nadhani, sio amemuuza Phiri. Nilikuwa namfuatilia Phiri, nampenda. Ehe, lakini nampenda huyu anaitwa
Naomba basi tusogee tuwapishe wapiga picha.
Huyu aliyopewa uraia wa Tanzania anaitwa nani? Kibu Denis, yes.
Neno moja kwa wanakatavi ambao wanakutazama hivi sasa.
Neno moja kwa wanakatavi, ikiwa kwanza leo ni siku ya mama ya kuzaliwa, tunamtakia mama yetu heri ya siku ya kuzaliwa yenye mafanikio mema. Mungu ampe maisha marefu. Tunamtegemea Watanzania, taifa linamtegemea, vijana pia tunamtegemea.
Kila la heri.
Asante sana.